Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli yetu hii ya Pharmacy_Yetu, nikukaribishe tena kwenye chaneli hii, lakini pia nikuombe uweze kufanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua video hii au chaneli hii, nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na baada ya hapo basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapozi-upload kwenye channel hii ya Pharmacy_Yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Enjoy. Leo mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nimekuandalia somo zuri sana linalosema ishara za kuonyesha kuwa mwanamke anataka umfukuzie. Somo letu nasema ishara za kuonyesha kuwa mwanamke anataka umfukuzie. Katika Sanaa Ya Kutongoza, mpenzi msikilizaji wangu, mwanaume huwa ndiye anapaswa kumapproach mwanamke, na katika mchakato huu au huo huwa kuna mambo mawili ambayo anatarajia. Unaweza kutumia nguvu zako zote kwake mpaka akakuona kuwa wewe ni mtu fulani hivi ambaye ni mlafi wa mapenzi na akakutoroka. Lakini pia ukienda polepole kwake anaweza kuambia kuwa wewe ni mzembe wa mapenzi au huna mshiko wa kuonyesha kuwa una haja ya kumpenda. Kwa mambo haya mawili ambayo nimeyatamka, wanaume wa kazi husema wanawake kuweni na msemo thabiti, hatutaki kuzungushwa. Kwa hiyo so hivi ni kweli kuwa wanawake wanapenda kufukuziwa? Nadhani jibu takuwa ni ndio, lakini kueleza kimahususi ni kuwa wanawake wanapenda kufukuziwa na wanaume ambao wameteka interest ama hisia zao kwa wanawake, na kuwa rahisi kuwavutia wanaume bila tatizo kulinganisha na wanaume wengine. Sasa kwa sababu ya hili jambo, wanawake mara nyingi huhakikisha kuwa wanawazungusha wanaume mpaka ule wakati atapata anayemfaa. Ni kwamba wanafanya hivi ili kuangalia iwapo mwanaume lengwa anaweza kujikipu bize au kuangalia mwendo wake au mwenendo wake au tabia zake. Wakati mwingine anakupima iwapo unafaa kutoka date na yeye. Sasa wanawake hawawezi kukuambia moja kwa moja kuwa wanakupenda, badala yake wao hutumia ishara tofauti tofauti ili mradi tu uweze kujiongeza mwenyewe au ili kwamba uweze kunaswa au ili uweze kuganda mwenyewe kwake. Sasa ishara zenyewe za kutaka umfukuzie nitakwenda kuzitaja hapa chini. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza, anakuwa mpole na mkali wakati sawia kabisa, na wanaume wengi washakumbana na mwanamke ambaye anakasirika na kuwa mpole wakati sawia. Ni ule wakati ambapo anaonyesha dalili ya kuwa rafiki yako na pia anaanza kukurushia mistari, lakini wewe kwa upande wako au kijaribu anakufokea na wakati mwingine na kukukaa mbali au anasogea mbali kabisa na kukuona kama nuksi fulani kwenye maisha yake. Sasa ukiona jambo kama hili linafanyika, usiwe na wasiwasi. Mwanzo shika vilago vyako uende zako. Kwa akili yake hajakukasirikia, bali anajaribu kukupa ishara kuwa anataka umfukuzie. Lakini pia jambo la pili, anajaribu au anaweza anajibu meseji zako haraka kama fastjet au kama zile ndege za Magufuli, na wakati mwingine anajibu meseji zako haraka sana wakati wowote ule wa usiku au mchana. Basi hiyo ni ishara ya kuonyesha kuwa anataka kusikia zaidi kutoka kwako. Sasa hii inamaanisha kuwa amependezwa na wewe na anataka uendelee kuwasiliana na yeye mara kwa mara. Lakini pia jambo jingine la tatu ni kwamba yuko tayari kabisa kukubali mialiko yako. Kama mwanamke hataki stori zako, hataki mazungumzo yote baina yako na yeye, basi kwa kawaida kwa haraka haraka ukimwambia au mtoe out ama matembezi atakataa kabisa. Sasa mara nyingi atakwambia kuwa yuko busy na muda wote na hana nafasi ya kutoka out na wewe. Lakini kama kuna mwanamke ambaye anakuzimia na anataka umfukuzie, atatafuta njia ya kuhakikisha kuwa unakuwa na nafasi ya kuitikia mialiko yako, na hata kama ni kuvunja mipango yake ya wikendi atakuwa yupo tayari kabisa. La msingi tu aweze kutimiza kile ambacho anachokuonyesha kwa ishara. Lakini pia jambo la nne, Anakuwa makini na muonekano wake anapokuwa na wewe. Utamshika pale wakati amevalia mavazi ya kawaida tofauti na vile ambavyo huvalia mkiwa nyinyi wawili. Kuvalia urembo ambapo kunaonekana si eti anavaa ili ajifurahishe, la, huwa anavalia hivyo ili kuteka attention yako. Hivyo na wewe tu unangojewa uchukue hatua ya kubadilisha kila kitu. Lakini pia jambo la tano, anakuwa na mazungumzo ya maana napokuwa peke yenu. Hapa haimaanishi atazungumzia kuhusu udaku wa Wema Sepetu, wa Diamond ama vile hivi na vile, lakini bali mwanamke ambaye anataka umfukuzie atazungumza na kugusia maisha yake ya binafsi kwa kuongea masuala muhimu, na anataka uwe na shauku ya kutaka kujua maisha yake ya ndani ama ya kuzimu. Lakini pia jambo la sita, anakutesa. Kutesa kunaweza kumaanisha mambo mengi na tofauti tofauti, lakini kama unaona anakutesa kiasi, ni ishara ya kuonyesha kuwa yuko huru na wewe na unapaswa kujiandaa ku keep company yako wewe na yeye tofauti na vile ambavyo umezoea. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu mambo kama hayo, lakini pia anakukaribisha katika himaya yake ya binafsi. Hii inachukuliwa kama hatua moja kuu ya kusogea mbele katika approach yako. Mpenzi msikilizaji wangu, sasa kuna point nyingine ambayo hapa ningependa tuweze kuizungumzia ambayo ni point ya saba. Jambo la saba ni kwamba anawasiliana na wewe kama umekatiza mawasiliano. Kuna wakati mwingine kumfukuzia kunachosha na unaamua kutulia kiasi fulani, na mara kwa maajabu ya Musa unaona mambo yameenda mzobe mzobe, na unamwona anaanza kuanzisha mawasiliano na wewe. Huu si uchawi, bali ni ishara ya kuonyesha kuwa ameingiwa na wasiwasi kuwa unashindwa. Hivyo anakupa ishara fulani kukuambia kuwa unapaswa uendelee kumfukuzia. Lakini jambo la nane, anakuwa na tabia isiyoeleweka wakati mwingine. Wakati mwingine mwanamke atakupa jibu usilotarajia kamwe, ama wakati mwingine anajiona uko peke yako ukiwa na yeye. Kuonyesha tabia tata kwa mwanamke huwa ni mbinu ya kijiji ambayo wanawake hutumia ili kukupima iwapo unaweza kutoboa katika maisha yao. Sasa hii pia huongeza romansi ndani yake. Lakini jambo la tisa, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, analilenga lile swali kuu. Wakati mwingine inaweza kufikia ule wakati wa kumuuliza swali la iwapo yuko tayari kuingia katika uhusiano na wewe ili mwe kitu kimoja. Na wakati mwingine unapomuuliza swali hilo analenga ama anajaribu kuleta mada nyingine tofauti. Si eti kuwa hataki kukujibu, la. Tunajua mwisho atakubali kukujibu, lakini kwanza atajaribu kuzungusha huku na kule ili kujipa time. Hili ni jambo la kawaida kwa wanawake, so kuwa na subira kiasi. Na jambo la 10, hatangamani na wewe sana, lakini anakuambia kuwa anakumisi. Hii wakati mwingine inachosha akili. Ukimwambia mtoke out pamoja, anaweza kukuambia yuko bize, au wakati mwingine hana nafasi kabisa, lakini anakuambia kuwa anakumisi. Kama ni kweli anakumisi, basi anapaswa kutangamana na wewe mara kwa mara. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa anataka umfukuzie. Lakini pointi yangu nyingine ya 11 ya mwisho ni kwamba anakuuliza kama umemisi. Anapenda sana kukuuliza swali hili mara kwa mara. Njia nzuri ya kumjibu ni kumwambia kuwa unamisi na unataka utoke out na yeye. Kumwambia hivi hutamwacha kutamwacha na bila ya jibu bali kukubali. Lakini jambo la 12 ni kwamba anajifanya mgumu kumpata, anajifanya mgumu kumpata. Wanaume huwa na uhusiano wa kupenda. Wanaume wana uhusiano wa kupenda au kuchukia kwa wanawake ambao wanajifanya ni wagumu mara nyingi. Mpenzi msikilizaji wangu, najua leo utakuwa umefaidi mambo mengi sana kupitia somo hili la leo au kwenye topiki ya leo ambayo nasema ishara za kuonyesha kuwa mwanamke anataka umfukuzie. Ukifanya mambo hayo 12, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, naamini kabisa kwamba utakuwa umemwezea kisawasawa na hatimaye utajikuta amekuwa ni wako, na sio kuishia wako tu, bali atakuwa ni wakufa na kuzikana. Endelea kufuatana nami, endelea kusubscribe, endelea kuweka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare na wana ili kwamba tuweze kuendelea kufundishana na kukumbushana mambo ambayo ni ya muhimu sana. Nikushukuru kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kuchagua channel hii ya Pharmacy Yetu.